الله ونعم الوكيل. يا رب يا رب، كل ظالم يا رب، وكل حاكم عربي يا رب.
Gaza ni ukanda mdogo wa ardhi uliopo upande wa magharibi mwa Palestina, ukipakana na bahari ya Mediterranean. Ni eneo lenye historia ndefu ya mapambano, mateso, uvamizi na matumaini ya uhuru kwa Wapalestina.
استريت اخواتي الاثنين وابن اخويا، واحد مصاب واثنين مش لاقيينهم، بدناش طحين.
Gaza ipo katika ukanda wa Gaza, sehemu nyembamba ya ardhi yenye urefu wa kilomita 41 na upana wa kati ya kilomita 6 hadi 12. Ina idadi ya watu zaidi ya milioni 2, wengi wao wakiwa wakimbizi kutoka maeneo mbalimbali ya Palestina. Eneo hili lina umuhimu mkubwa kwa sababu lipo katika njia ya kibiashara ya kale kati ya Afrika na Asia. Ni sehemu yenye uwanja wa bahari unaotumika kwa biashara. Ni moja ya maeneo yenye historia ya Kiislamu na Kikristo tangu enzi za kale. 1948, wakati taifa la Israeli inaundwa, maelfu ya Wapalestina walifukuzwa kutoka ardhi zao, wengi wao walikimbilia Gaza. 1967, Israeli ilivamiwa ukanda wa Gaza wakati wa vita vya siku 6 na kuchukuliwa kwa mabavu. 2005, Israeli ilitangaza kujiondoa kijeshi ndani ya Gaza, lakini ikaweka mzingiro wa ardhi, baharini na angani. 2006 chama cha Hamas kilishinda uchaguzi Gaza, na tangu hapo kumekuwa migogoro kati yao na Israeli. Wakazi wa Gaza wanaishi chini ya mzingiro mkali wa Israeli na mara kwa mara hushambuliwa kwa mabomu. Huduma za afya, maji, umeme na elimu zimezorota sana. Wastani wa umri wa wakazi ni mdogo. Zaidi ya nusu ya watu wote ni vijana walio chini ya miaka 18. Ukosefu wa ajira ni mkubwa sana hadi kufikia zaidi ya asilimia 50. Gaza imekumbwa na mashambulizi makubwa ya kijeshi ya Israel, miongoni mwao 2008 hadi 2009 Operation Cast Lead, 2012 Pillar of Defense, 2014 Protective Edge na 2021 Operation Guardian of the Wall, 2023 hadi 24, mashambulizi mabaya zaidi tangu miaka ya nyuma. Maelfu ya raia wa Palestina wamepoteza maisha, wakiwemo wanawake na watoto. Majengo, shule, hospitali, misikiti na hata makambi ya wakimbizi yameshambuliwa. Gaza inatawaliwa na Hamas, wakati Ukingo wa Magharibi unatawaliwa na Fatah. Serikali ya Palestina chini ya Mahmoud Abbas. Kuna mgawanyiko wa kisiasa miongoni mwa Wapalestina unaoathiri umoja wao. Jumuiya ya kimataifa mara nyingi imeshindwa kuchukua hatua thabiti ya kuwalinda Wapalestina kutokana na mashinikizo ya kisiasa. Pamoja na mateso, watu wa Gaza wanaendelea kuishi kwa matumaini. Wananchi wa dunia, wanaharakati na mashirika ya haki za binadamu wanaendelea kuonyesha mashirikiano na Gaza. Mashairi, nyimbo, filamu na maandamano kote duniani yamekuwa sauti ya Gaza dhidi ya ukandamizaji. Gaza si tu sehemu ya vita, bali ni alama ya uvumilivu, upinzani dhidi ya dhuluma na sauti ya walioporwa haki. Ni wajibu wa kila mmoja anayeamini katika haki, huruma na utu kuisemea Gaza na kuungana na watu wake katika safari ya uhuru. Hii siyo kwangu mimi tu, iwe kwako wewe na hata rafiki yako. Tuambizane kuiombea dua Gaza, maana watoto, wanawake ndio wanaumia zaidi katika hii vita. Mimi ni Sulesh Ali na hii ni SULESH Online Blog. Hakikisha kama unahitaji stori nyingine nzuri za watu mbalimbali maarufu pamoja na miji mbalimbali maarufu, una subscribe hapo chini na una comment nikuletee story ya sehemu gani. Asante, tukutane tena muda mwingine.